Inatuonyesha viongozi wetu wameipambania timu katika mazingira gani. Viongozi wameitengeneza timu, sio imtegemee mtu mmoja, labda itokee tu eti Chama achezi ndio mechi iwe imeisha. Hapana, sisi tunategemea wachezaji yeyote, na ipo siku golikipa ataenda kufunga, ndio waamini kwamba hili tunalolizungumza linaendana na uhalisia. Yote kwa yote, tunashukuru tumepata ushindi. Tupambane tena mechi ya tarehe 5. Niwaombe mashabiki wa Yanga tuhudhurie tena uwanjani ili tuendelee kuipeperusha bendera ya Yanga Afrika. Asante.
Tetesi za Moses Phiri kutua Yanga katika dirisha dogo umezisikia?
Mimi ndo nalisikia kwako, lakini kama ni kweli, Phiri sio mchezaji mdogo, ni mchezaji wa profile kubwa. Kama unakumbuka, kuna tetesi kipindi cha zamani kabla hajaja Simba zikisemekana kwamba anaenda Yanga, lakini mwisho wa siku ikawa sintofahamu. Lakini yote kwa yote, kama mchezaji anakosa nafasi sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine ni haki yake, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kutegemeana, kwamba unaweza ukashindwa kuperform hapa au ukashindwa kuonyesha makali yako hapa ukaenda kuonyesha makali hapa. Kwa mfano Chama alifanya vizuri akiwa Simba, akaondoka hapa akaenda Berkane kule kama sikosei. Hatujui kama alikuwa anaosha vyombo au alikuwa anapika kuni, si hatufahamu. Amerudi hapa ana perform tena. Kwa hiyo hata kwa Phiri inaweza ikatokea kama ana mazungumzo mazuri na mwalimu wake, inaweza ikatokea mchezaji ni ile ni kazi yake ambayo inamweka mjini au inamweka duniani kwa ajili ya kazi hiyo. Sisi ni mashabiki ambao tunakuja tu kusupport kile ambacho wachezaji wanakifanya, na ndio maana tunaamua mchezaji ana timu siku zote. Mchezaji anaweza akatoka timu hii akabusu jezi ya timu hii, na ndio maisha ya football yalivyo.
Baada ya kumfunga Azam na kumfunga Singida, hao wote walikuwa katika top 4 msimu uliopita. Sasa alobakia ni Simba ambaye naye alikuwa katika top 4. Ni mchezo mgumu kwenu. Nyie kama mashabiki mmejiandaaje kukabili na mchezo huo na mnauona mchezo utakuwa wa design gani?
Nikuhakikishie sisi mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga Africa, hakuna mechi nyepesi kama kucheza na mtani wako, kwa sababu Simba tunamjua A to Z, tunamjua nje ndani. Mechi ngumu kwa upande wetu inakuwaga ni mechi ya Azam, kwa sababu tunatumia nguvu nyingi sana kucheza na Azam. Lakini Simba ni nyepesi sana tukizuia waamuzi ambao ni wanawake. Kwa mfano kama Simba akisikia mwanamke ndo anachezesha ndo anaenjoy, lakini akisikia mwanaume mwenzake anachezesha kidogo lazima arudishe mkia nyuma. Nimwambie tu kwamba mechi ya tarehe 5 tuko jicho bega kwa kichwa kuhakikisha kwamba tumelipa kile kisasi cha kufungwa kwa penalti.
Mwaka mmoja nyuma Kibu Denis katika msimu uliopita alikuadhibu hapa katika dimba la Benjamin Mkapa akimaliza shughuli ya goli 2-0. Sasa ni muda wa kulipiza kisasi.
Nikizungumzia Kibu ndani ya dakika 90 anaweza dakika 80 zote anakimbia kimbia tu, labda dakika zile 10 akatumia kufanya vizuri. Sio mchezaji mbovu wala sio mchezaji mbaya. Sana sana nikwambie tu kwamba tangia Kibu Denis aje Tanzania au kipindi fulani tunamgombania kuhusu sijui acheze timu ya taifa, sijui ni raia wapi, sijai kuona faida yake zaidi ya kuzungumzia tu kipindi hichi alichoifunga Yanga, basi ndo mazungumzo akazungumza. Lakini nimwambie tu kwamba Kibu, sisi tupo macho kwa macho, bega kwa bega kuhakikisha mechi ya tarehe 5 ufurukuti na Yanga wakitoka na ushindi. Na niwaambie tu mechi hiyo ndio itatangaza ubingwa wa 30 kwa Yanga Africans.
Attohoula Kouassi Yao ameonekana kuwa moto zaidi katika msimu huu pamoja na katika timu ya Yanga. Anamnyima namba sasa Kibwana Shomari. Wewe kama shabiki ambaye umemshuhudia Kibwana Shomari katika misimu mitatu nyuma Yanga, unaizungumziaje hili?
Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa nafasi. Kama ukipata nafasi lazima uonyeshe uwanjani. Kama Kibwana hajaonyesha, manake mwenzake anachukua nafasi. Kwa hiyo lazima ujiongeze kwenye mazoezi ili uipambanie namba, kwa sababu kila mchezaji anatoka nyumbani kwake au nchini kwake kwa ajili ya kuja kupambania maisha yake.
Tukiacha ushabiki, Feisal Fei Toto akitangaza kurudi Yanga, mashabiki mtakuwa tayari kumpokea?
No comment.
Kwa nini?
No comment.
Huna comment yoyote kwa Fei?
Sina comment yoyote.
Alitenda mema sana kwa Yanga.
Ndio, no comment, no comment.
Chochote kinachotokea sawa.